Mimi niseme hiki kitu, tuwaweke watoto wote pamoja, elimu wapewe pamoja, wote wastahili, waweze wenyewe ama washindwe wenyewe huko mbele, lakini wote wapewe pamoja elimu nzuri, kama kuwatia moyo, kuwafundisha, kuwaelekeza, tuwajaze maarifa na elimu na maadili ya pamoja, ya kuheshimiana, ya kupendana, ya kusikilizana.
Pamoja. Wenyewe.
Unakuta ka kiume kakikaa kidogo kanaanza kuinuka inuka, kakifua kenyewe ni kadogo, lakini kwa dada zake unakuta kanajidai, mimi hapo ndo kaka, mimi hapo ndo mwanaume, mimi nimeambiwa nisioshe vyombo. Na ndio maana leo hii Freedom, kuna wababa wake zao wakisafiri, chumba hadeki, neti atoe, anaingia kasungura anavyoingia, anaingia kwenye neti anatoka, anaingia kwenye neti anatoka. Chumba hadeki, mataulo machafu, vyombo haoshi, anakula kwenye mama lishe huko, anafanya yani, unakuta ni maajabu, nyumba nzima ni maajabu.
Vyombo havioshi. Unakuta nguo zimetapakaa.
Ni kwa sababu hakutengenezwa alipokuwa mdogo, akaambiwa kwamba wewe na dada zako mna uwezo wa kupika wote, zamu za kupika, kwamba leo anapika kaka, kesho anapika dada, leo dada anaosha vyombo, kesho anaosha kaka.
Naweza.
Yaani kuwalea watoto katika mazingira ambayo wewe utafurahi. Leo unakuta wakaka tu kama wewe kaoa. Sasa umeshaoa Freedom. Mimi nakwambia nitakufuatilia ukioa. Eti uoe afu mwambie mama mkwe aje amtunze mkeo.
Eh.
Wewe ndio umepata naye raha.
Mm.
Wewe hiyo tumbo alilonalo matarajio ya mtoto ni ya kwako wewe. Wewe ndio uwajibike kumlea yule mama na mtoto aliyepo tumboni. Amejifungua, usianze kukimbilia kwamba nenda basi nyumbani kajitazamia huko. Akajitazamia wapi? Kwani alipata wapi hiyo kitu? Si alipata hapa kwako.
Eh.
Lea. Wewe ndio unaweza kumuogesha.
Sina elimu hiyo sasa.
Ndio nakupa. Na huyu naye ninampa, naye nisikiliza na kunitazama.
Eh.